Odi?
Karibu. Ah, bwana, karibu bwana.
Ah, asante. Asante. Kwema bro.
Kwema niambie.
Safi, habari ya siku.
Ah, nzuri tu.
Naona leo hujaingia kwenye majukumu yako.
Eh, bwana karibu.
Ah, asante. Mimi nilikuwa na shida ya haraka haraka ndugu yangu.
Okay.
Sasa sijui huyu mkeo nimemkuta.
Ah, yupo.
Yupo.
Wesekela, mwanamke wangu naitwa
Eh.
Nani tena?
rafiki yako bwana nakuita wewe naye.
Mama. Ah!
Eh.
Oya we.
Oya.
Vipi?
Safi safi.
Niambie.
Ndio.
Baba. Shida nini?
Sikia nikwambie. Hivi unajua Juma kama yupo hapa sasa?
Jicho.
Juma Jicho yupo.
Kaingia lini?
Pole pole sasa mmeo asijasikia akasikia.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kaingia jana, katoka mkoani. Katoka Kigoma jana, leo yuko hapa anataka kuonana na wewe. Alafu nashangaa bwana mkubwa leo yupo, sasa sijui tunafanyaje.
alijaenda kazini, lipo ndani. Sasa
Eh.
wewe si unajua namna ya kumpanga Juma na wewe?
Ah, nimempanga sana ndugu yangu.
Nakuja. Sawa, nakuja.
Yaani wewe fanya namna yoyote.
Nakuja. Dakika moja. Mume wangu, natoka kidogo, nakuja sasa hivi. Sichukui muda mrefu.
Ah, wai basi.
Ah, sawa.
Siku nyingine na wewe umwambiage mume wako anaenda kazini. Sasa tena kama hizi unachukulia poa. Mimi nitaacha kuwa nakusababishia madili bwana.
Ah, bwana wewe.
Unajua kabisa Juma ni mtu wa ruti. Akitoka hapa saa hizi muda wote anaondoka kwao Kigoma.
Oya.
Ah, ya.
Wapi kijana?
Kuna shida, tulikuwa mke wako alikuwa na shida fulani, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mimi nimsaidie. Aliniambia nimtafutie mganga wa kienyeji ili aweze kufanya mambo yake.
Mbona hilo jambo ni jambo safi au jambo la kheri. Twendeni na mimi huko huko. Na mimi na shida shida huko, twendeni tu.
Ah, yani unajua yule mganga nini? Leo mganga yule anaweza akawa busy, yani akimalizana tu na huyu anaondoka, maana alikuwa na kazi Sumbawanga. Sasa
Si jambo la kwenda kwa mganga.
Sisi tunaenda kwa mganga ndio mume wangu.
Si ndio mnaenda kwa mganga? Sasa si ndio twendeni huko sasa, au kuna lingine tena?
Yani sasa hamna lingine.
Ah, kuna lingine? Basi twendeni. Twendeni huko huko twendeni kwa mganga.
Kwa mganga. Tunaenda wote.
Jamaa, mke wangu nini tena?
Tunge
Twendeni huko huko kwa mganga bwana.
sawa tu lakini twende tu.
Kijana vipi tena?
Ah, hamna shida.
Ah, sio vile.
Twende bwana mume wangu.
Huyo mume wako huyo ana
Twendeni.
Ndio.
Kazi.
Kiatu kimekatika.
Ndio ulikuwa unaenda kwa fundi?
Hamna shida.
Karibuni sana.
Asante mganga.
Nasema shida yenu.
Mimi sina shida, lakini nilikuwa nimemleta huyu mwanamke alikuwa ana changamoto kama zile alizokumbana nazo mke wangu. Sasa nikaona kwa kuwa mtaalamu wewe ulinisaidia mke wangu, acha nimlete na yeye huku aje tumsaidie naye amalize matatizo yake.
Tawile hilo nilioteshwa jana kwamba kuna mwanamke atakuja hapati mtoto. Si kweli dada? Hupati mtoto, si kweli?
Ndio.
Na mumeo ni huyu.
Mimi ndo mume wangu.
Na moto unapeleka. Wazee wananiambia moto unapeleka, ila mtoto hakuna.
Mwaka wa tatu yani anapeleka moto tu.
Mwaka wa tatu. Wazee basi walikosea mmoja, mimi nimesema miwili. Wazee mkumbuke ni mitatu. Sasa wewe uko vizuri, wewe uko vizuri, ila bibi ndiye ana shida. Na katika dawa zangu hapa siwezi kumfanyia hapa, lazima niende ndani nikamfanyie, kwa sababu kuna dawa za kumchanja, kuna dawa zingine za kumpakaza. Kwa hiyo hapa kidogo tuko eneo la nje, lazima tuende naye ndani. Hivyo nyie mtanisubiri hapa,
Sawa sawa mganga.
elewa, mtanisubiri hapa kama hamtojali, nikamfanyie dawa alafu nikimtoa fresh.
Lakini mzee, haiwezekani kumfanyia hapa.
Hapana, nishakwambia usiniingilie kwenye kazi yangu, sawa? Ni kazi ambayo nimeteseka kusomea, sijaja kizembe hapa.
Sawa.
Mimi nishafungwa chini chini ya bahari, kupewa hichi chuo sio, hichi cheo sio kazi ndogo.
Sawa.
Nimekipata kwa mateso.
Shapigana na majini mpaka mengine sijui hata nimepigana nayo. Ni uwezo tu wa wazee. Kwa hiyo dada, unaweza ukanyanyuka tuondoke.
Nyanyuka.
Nyie mnanisubiri hapa. Kitendo kama cha dakika 2.
Sawa.
Siogope.
Sawa.
Ni dakika 2 tu.
Dakika 2 haina shida.
Naanza kumzoesha kwa wazee. Ninapomshika mikono wazee wanajua.
Continue.
Hapa pana dawa, huyu mganga ana dawa huyu. Unaweza ukashangaa mke wako anazaa hata mapacha 7.
Unajua hili swala limeshanihangaisha sana unajua.
Kweli, yani mimi nimeona, yani unajua mimi sijakuzoea sana wewe bro, lakini nimemzoea mke wako. Kwa hiyo sasa nikaona nimlete huku. Ingawa mwanzoni tulitaka kwanza matokeo yaje ndio tuje tukuambie, lakini kwa kuwa tumekutana njiani ni mpango wa Mungu.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuone.
Tusubiri. Hii dawa imeonekana kuwa nzito.
Rafiki yangu, mbona muda unaenda hata watu? Yaani toka ule muda wote mpaka sasa hivi kweli rafiki yangu, hiyo ni dawa gani? Alafu ni ndani.
Yani unajua kuna muda yule mganga huwa anafanya dawa, yani anafanya kitu cha uhakika. Mimi mwenyewe mke wangu aliniambiaga anaenda dakika 1 wakakaa siku 2 ndani. Lakini nilikuwa mvumilivu. Kwa hiyo na wewe kuwa mvumilivu tu ili tengeneze kitu kizuri.
Alafu kitu kingine, kwa nini hiyo dawa nisinge kuwepo na mimi?
Hiyo ukiwepo mwanaume, yani kama sijajua unaweza kukuta hata mizimu hiyo ni ya kiume, kwa hiyo haitaki wanaume wenzake.
Hapana. Hem, twende huko huko.
Twende.
Twende huko huko tukaone na wanavyofanya.
Sasa yani ukisema uende unakuwa unakosea.
Rafiki yangu, hem twende bwana. Muda umeshaenda. Wewe muda umeshaenda bwana.
Hapana, wewe vumilia. Alafu nilikuona toka, unajua mimi nilikusoma toka wapi?
Hapana.
Toka tuko kule ulikuwa unaonekana kama una haraka bro. Kama una haraka, wewe fuata mishe zako afu mimi nitakuja kukupa feedback.
Unasemaje? Kwa nimwache mke wangu yuko ndani eti mimi nifanye shughuli zangu?
Yani Yani mimi
Zinakuingia kweli? Hem twende huko huko bwana. Hamna.
Sasa bro, huko unapofanya unaingilia kazi za wazee.
Hamna bwana, wewe bro nini? Twende huko. Hakuna.
Sasa yani unajua ndo mnaenda kuoga dawa eh?
Nilikuwa na kuna process za mwisho za kwenda kuioga dawa sasa.
Nilikwambia yani mwishoni hapa.
Nishaichanganya na maji. Kuja, nyinyi mmewahi. Yani kwa namuogesha dawa sasa ili nimlete pale.
Sawa.
Simuona dawa zangu ziko nzuri. Ile ya kupaka ile.
Unajua mpaka hata nashindwa kusema chochote. Ambia alipo kuchanja ni wapi? Jaribu kuniambia kwamba alipo kuchanja wewe ni wapi? Ni wapi? Ni wapi alipo kuchanja ni wapi?
Yani ukisha
Unanitishia sasa, mtu ametoka kwenye matibabu.
Brother, nieleze alipomchanja. Anieleze.
Kijana, huku mwambie vizuri kwamba dawa zangu waga.
Tena naomba unyamaze. Napokuwa naongea na mke wangu, naomba unyamaze. Mke wangu kumbe ndo zile message. Kama labda nilikuwa sikuridhishi ungeniambia. Sio swala la wewe kutembea na mwanaume asiyekuwa na nyama. Sekeraton huyu. Mke wangu unanidhihaki.
Makofi tena.
Brother.
Kaka, mbona unampiga mgonjwa?
Wewe Wewe tena naomba unyamaze.
katoka kutibiwa unampiga.
Nyamaza.
Blaza.
Mchezo wao wote mimi naujua. Wewe unanificha lakini wewe unajua kitu.
Mi jukumu langu limeishia hapa. Nataka niwahi hata tenda.
Okay. Hem, niambie brother, baada ya wewe kufanya hivyo umeridhika sasa? Mimi nimetambua kila kitu, mchezo wenu wote kuanzia kwenye message. Mke wangu kipenzi na kupenda, unaamua kunichukulia kawaida, si ndio? Okay. Hakuna shida. Lakini yani sijui hata nifanyeje.
Brother, wewe ndio ulikuwa na matatizo, mkeo tayari ana mimba.
Unasema?
Wewe ndio ulikuwa na matatizo.
Brother. Unapata wapi ujasiri wa kuniambia hivyo vitu? Anapata wapi ujasiri?
Mwambie basi.
Anapata wapi ujasiri wa kuniambia hicho?
Mwambie.
Jeuri.
Tazama nafodhalilishwa sasa. Okay. Kwa umempa mimba.
Ana mimba.
Si ndio? Sasa wewe mbuzi wewe utanieleza.
Wewe
ndio. Utaenda kunieleza kwamba wewe unanijua vizuri au vipi? Alafu wewe nitakurudia.
Hujamwambia huyu wewe.
Twende.
No, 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 no.